Jamani, si hata mungejichekapo sasa, mungejicheka hivi. Mtu mnayesema anashindana na sisi, anashindana na sisi, ana jeshi gani? Ana mahusiano na jeshi la wapi? Mimi sina Marekani wala Ubelgiji wala Uingereza ninapoweza kukimbilia kwenye ubalozi niseme jamani, wananitesa. Sina. Taarifa zangu hata BBC hawaziripoti.
One, two.
Hatari ya mimi ni gani? Anashindana, anashindana sisi, anashindana sisi. Hivi unajiona wewe? Hivi unajiona ni mundu wewe, ni mtu wewe? Mtu namwita bila saba. Haya, anashindana wewe kwa lipi? Kafanya kipi? Kakutangazia kipi kwamba mimi mtaona, mimi nitakabiliana na nyie mpaka mimi kwa lipi? Anashindana na nyie. Mmejaribu kufuatilia, ni wa Chadema, ni wa Chadema, mmeenda mpaka vina na vilindi, mmejua hayo kwa Chadema. Chadema mpaka kesho wanamlani Magufuli. Mimi mpaka kesho najua ni moja kati ya watu waliokuwa na moyo mzuri. Hayo mengine, kuna watu walitekwa, waliteswa, walinyang'anywa mali zao.
Kweli kweli.
Kuna vitu ambavyo vingine nimechambua mle, ni kwa mazingira yetu ilikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wana haki ya kukutilia mashaka. Inawezekana unatuzunguka wewe ni sababu ya kuharibiwa hapa, hatukubaliki hapo Mbeya, hatukubaliki kule. Jamani, nisikilizeni tu. Alimwambia Kaini kabla hajafanya mabaya, ukifanya mema utapata kibali. Yaani usiwe ni mtu wa kuhangaika ukafikiri unasali kwa kina Mwamposa, kwa kina Kuhani Musa, usiku na mchana unahangaika, wanaokuondolea kibali na kuletea kibali, roho ya kibali na ondoa roho ya kukataliwa. Hiyo ni mizimu na upumbavu. Kibali hakiletwi na Kuhani Musa wala na Mwamposa. Kibali kinaletwa na matendo unayotenda wewe.
Kweli kweli.
Ukitenda jema utapata kibali.
Amen. Kweli kweli.
Kibali cha kupewa mafuta ya upako ni sana kukojolewa mdomoni tu, mwenda wazimu